Yaani yule bwana katoa ng'ombe 12 kaoa jike shupa. Ui! Ui!
Nitakudondosha kitope muda sio mwingi Kitundu. Simama kama mwanaume imara, usianze kumtetea Hasani. Hujui ni kitu gani ambacho kimenifanya nimkimbie yule mwanaume kijijini. Nimemkimbia Hasani kijijini ile hali ametoa ng'ombe 12 kwa mzee wangu mimi, lakini nimemkimbia. Nimekuja huku mjini kutafuta mwanaume shababi kama wewe Kitundu. Wewe ni mwanaume shababi Kitundu. Umenisikia kiparamnato? Hivyo unanisikia ninachokwambia? Acha kumtetea Hasani. Hasani nimemkimbia kijijini. Hiki kisa wewe haukijui na ni swala ambalo halikuhusu. Acha kutetea mambo ambayo huyajui. Mimi nakupenda wewe, shababi wangu, nakupenda sana shababi.
Asa mimi najiuliza sipati jibu katika upara wangu. Upara tena. Katika akili yangu najiuliza lakini jibu silipati. Mimi ni shababi kweli? Sina ushababi wowote. Ushababi gani wa ajabu? Kwa sababu kama mimi mwanaume hapa ndani naambiwa nifue nguo, nipike chakula, natofye kwa mikofi 24 hours. Sasa mimi ni shababi au shababu? Mimi shababi gani mimi we Bikachala? Mimi sio shababu.
Nisikilize mimi ninachokwambia Kitundu. Umenisikia wewe kiparamnato? Wewe ni shababi, tena ni mwanaume ambaye nakutegemea hapa ndani. Achilia mbali masuala ya kukutofyeka mikofi, sijui nakwambia upike, uoshe vyombo, ni vitu vya kawaida tu, si unamsaidia mkeo bwana. Mimi kinachoniuma ni kwamba wewe unawezaje kumtetea mwanaume mwenzio? Eti katoa ng'ombe sijui 10 na ngapi kwa baba yangu kanioa. Wewe hilo swala halikuhusu. Wewe tetea penzi lako. Mimi nakupenda wewe kaka, na sitaki kuona tena unamchekea chekea Hasani hapa ndani. Sitaki. Hasani akija nikikwambia fukuza mtu, fukuza kweli kweli.
Sawa, mimi kama ulivyoniambia, mimi akija yule bwana nitamfukuza pote pote, nitamwambia ondoka bwana Hasani mjomba Nchumali, sitaki kukuona katika nyumba yangu, na nitasimama kama mwanaume kidume cha hii nyumba. Lakini nitasimamaje katika mapishi? Wewe unanipikisha wewe Bikachala. Sasa kwa nini unaniambia nipike? Kwa nini unaniambia mimi nioshe vyombo? Nipike, nioshe vyombo, nifue, alafu pia unanipiga. Wewe unanipigaje? Mwanaume gani, kidume gani kinapigwa ndani ya nyumba?
Sawa mme wangu, nimekuelewa. Hautapika tena, hutafua nguo tena, hutaosha vyombo, sitakutumikisha tena kama mwanamke, utakuwa kidume na sitakupiga tena. Umesikia mme wangu, usijali.
Na hizi nguo kama mshandindi hutanivisha tena mke wangu Bikachala, na huu wanja unaonipaka paka tu ovyo ovyo mdomoni kama Aisha Ukwaju hutanipaka tena mke wangu, si ndio?
Aha, na bili za humu ndani utalipa wewe Kitundu, si ndio? Bili za maji, bili za umeme, bili za chakula utalipa, si ndio baba?
Mimi huyo, bili za maji, umeme, chakula nilipe kwa pesa gani? Hapa sina harufu nyingine zaidi ya kimunyenge. Hizo pesa mimi sina Bikachala.
Aha, sasa kama kulipa kodi huwezi baba, kipalamnato, usipinge ninachokuambia. Kupika utapika, kuosha vyombo utaosha, kufua utafua, na kama ni makofi utayalamba kutwa nzima 24 hours, na huo uwanja nitaendelea kukupaka hadi kwenye kishundu. Asante sana. Sio dogo pattern tena hapa, dogo password. Sikia, sikia, sikia. Ibilisi amenipanda cha ningefanya nini? Kilijikuta najitetea sababu anashanga kiunoni. Ila pande sio kama nauza mi mwenyewe nauziwa, ile kesha robali afande nimeshingiziwa. Afande nilegeze kamba ili niwe. Jamani, huyu mkaka anajua nyie, ana kipaji cha kuimba.
Kukupaka afande, yote sababu ya mchumba.
Au wewe Lucy mwenzangu unaonaje?
Ai, mame.
Nyo, huna lolote, ushaanza kumtamani hivi. Shogangu una kifua wewe, umeumizwa jana tu hapa, leo jicho lishaanza kuona tena. He, Lucy, mimi sijamaanisha kwamba nimemtamani. Hapana, nilikuwa nampa sifa zake tu, anajua kuimba. Anajua kuimba kwa kweli. Alafu kitu ambacho ukijui, yule ni rafiki yake kabisa wa ex wangu Kitundu. Siwezi kuwa na rafiki yake hata kama tumeachana na Kitundu, lakini kamwe siwezi kudeti na rafiki yake, hilo swala haliwezekani. Jamani, sawa, nimekuelewa shogangu Kipwipwi. Nimekuelewa, ni kweli anajua kuimba. Hata hivyo, ameifanya leo siku yangu imekuwa nzuri. Na kujaga night club hapa nimeboeka, lakini leo najisikia furaha, najisikia raha. Anajua kuimba kwa kweli. Alafu pia ni handsome boy. Ni handsome boy yule kaka. Ana kisura fulani hivi unique. Nyoko, huna haya we binti. Alafu mundani leo kuna mabisho kibao Lucy. Na sijui kwa nini umewavalia suti. Ndio maana mara zote unakuwa single we binti.
Ungevaa nguo za kutegatega, nakwambia leo usingetoka hapa bila bwana. Ila Mwantumu, sijapanga kuvaa hivi jamani. Nilivyotoka kazini mwenzako nikapitiliza moja kwa moja huku klabu. Sijarudi nyumbani leo. Umemwona yule mkaka mweupe kule nyuma? Zile ndo taipu zako Lucy. Mwantumu mchonganishi wewe. Mchonganishi we binti, unanitafutia matatizo. Nishaanza kumtamani mwenzio. Ndo anitupie busu la hewani. Toka kitambo nilikuwa namuona na kuangalia. Alikuwa anasubiri ugeuke tu, ye mwenyewe kakuelewa. Mame! Sikia, sikia, sikia kitu hicho. Yaani wape vesi ya pili sasa. Magimbi yamekwenda na mama muuza leo naruka naye. Chapati zimekwenda na mama muuza leo naruka naye. Sitaki udambwi, sitaki kiparangoto. Naruka naye. Naruka naye. Aise, samahani kidogo bwana mdogo. Mimi nataka kuuliza. Kuuliza sio ujinga. Ujinga ni kukaa kimya wakati jambo ulijui. Mimi nataka kujua huyu ndo anamuita Dogo Pattern, sijui Dogo Pattern ndo huyu anayeimba.
Hana upateni wowote yule brother, ni rafiki yangu yule, ila huwa anaimbaga imbaga singeli nini, ndio maana leo ameomba nafasi wampe mic aimbe aimbe aimbe, ndo anaimba pale.
Mimi nikafikiri ndo Dogo Pattern mwenyewe aisee. Yaani kama ingekuwa ni show mngeniibia, kwa sababu mimi mawazo yangu yote nikasema leo tumetembelewa na Dogo Pattern Club, kwa sababu anapita mule mule, anajua, mpe credit zake atafika mbali.
Zamu ya wenye vipara sasa. Sikia, sikia kitu hicho. Kipara kimenushwa na maji ya bomba leo naruka naye. Kipara mnato, kipara mdundo, kipara mtelezo, kipara mnato. Ai mama.
Njoo tulale we baba, unashangaa nini tena?
Hapana, haiwezekani. We binti, umeniambia kwamba umeolewa, uko na mume wako unaishi naye hapa nyumbani, na mimi nimekuomba hifadhi ya siku moja tu, nikakuomba nilale jikoni na sio chumbani. Sasa imekuwaje sasa unaniambia tuje tulale pamoja kitanda kimoja mimi na wewe? Hilo swala haliwezekani.
Bwana we babu, mimi sina chumba, sina sebule wala jiko ya kulaza wageni. Nina chumba kimoja tu hiki unachokiona. Kama unataka hifadhi, njoo usimike kishundo hapa ulale. Kama hutaki toka nje kang'atwe na umbu.
Mimi nataka hifadhi kweli binti, kwa kweli sina pa kwenda. Sina pa kwenda kama unavyojua, Bi Kachala kanifukuza kule. Sina pa kwenda pengine. Nilikuwa naomba hifadhi, lakini kinachonipa wasiwasi ni kwamba nawezaje kulala kitanda kimoja na uliniambia kwamba wewe ni mke wa mtu. Mimi sina ratiba ya kukamuliwa ndimu kwenye kishundu. Naogopa kushogwa pilipili vibaya mno. Hilo swala haliwezekani. Nitafutie hifadhi tofauti na kitanda hiki.
Ndo nimekwambia sasa, hakuna mahali pengine naweza kukupeleka ukalale we babu. Kuwa mwelewa, mimi ndo mwenyeji wako. Zaidi ya hapa ndani kwangu, kama hutaki kulala hapa ndani, nikutoe nje ukalale kwenye mitaro.
Kwenye mitaro hapana kwa kweli. Mimi nikilala kwenye mtaro siku moja tu nikiamka mahututi mtanipeleka hospitali. Mimi naomba hifadhi sehemu ambayo hakuna umbu, naweza nikalala vizuri usingizi nikaamka asubuhi, ila sio hapa ndani. Wewe ni binti mrembo sana, mimi sitaweza kuvumilia kulala na wewe kitandani usiku mzima, na wewe ni mke wa mtu. Je, nikifumaniwa hapa itakuwaje? Hebu naomba bwana nitafutie sehemu yoyote, nitandikia hata kirago, mimi nalala tu.
Hakuna sehemu nyingine wewe, nimekwambia hakuna. Hebu njoo ulale bwana wewe babu, usiogope. Huyu mwanaume mwenyewe ambaye naishi naye hapa ni kibenteni tu. Ili geto ni la kwangu, kila kitu unachokiona humu ndani ni cha kwangu, kitanda, godoro, kila kitu vya kwangu. Yeye ni kibenteni tu, anaishi na mimi hapa ndani, hana sauti kwangu. Njoo ulale baba.
Hasani, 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 mimi Hamdala Kibinu. Hiki mbona kama cha kuokota? Na yule msanii wa Bongo Flava alisema, sijui anaitwa Omari yule, alisema kwamba mjini hakuna cha bure, ukikiona usichukue. Mjini hakuna cha kuokota, ukikiona usiiname. Sasa mbona kama nataka kuinamia cha bure? Hiki si cha bure. Binti, sasa sikiliza. Mimi nimekubali kulala hapa ndani, lakini naomba unipatie kilago nitandike hapa chini nilale.
Hapana, mimi sina roho mbaya kiasi hicho. Yaani nikutandikie kirago ulale chini wakati kitanda kipo. Kwa nini usilale kitandani? Una matatizo gani wewe? Una kasoro gani? Utalala na mimi hapa kitandani.
Ko jamani, kondo kondo vigavine na kuuliza binti miguu minne.
Ikiwezekana tutalala miguu minne, kwani kuna shida?
Ndele anzungwila difa huyu. Gankomigwe huyu. Huyu aonga nkomigwe huyu. Lakini mbona kama hapa kuna amani tu. Binti mwenyewe anaonekana anajiweza, na kodi analipa mwenyewe. Ishu ni kwamba ingekuwa analipiwa kodi lingekuwa balaa. Mimi nalala tu, potelea pwete, siwezi kuacha mbunyenye. Nalala binti.
Njoo ulale babangu, wala usiwe na wasiwasi. Usiogope kabisa, kuwa huru, kwa sababu kila kitu unachokiona hapa ndani ni cha kwangu mimi. Kodi nalipa mimi mwenyewe, na hivi vitu vyote hapa ndani ni vya kwangu. Huyo mwanaume ambaye nilikwambia ni kibenteni tu, hana mbele wala nyuma. Njoo ulale babangu.
Mbona nasikia chakala chakala chakala. Ila mimi siogopi binti. Nikwambia mimi huko kijijini nilikuwa napambana na wanyama wakali, simba, matembo. Mimi siwezi kushindwa kushindana na binadamu. Hata kama mwanaume wako akija akinikuta mimi na uwezo wa kumpiga panchi moja tu, moja tu, nazika. Nionyeshe upande wangu nilale mie.
Sogea karibu yangu uone mwanya. Ai, sogea karibu uone mwanya. Sogea hapa karibu basi. Wende fungua mlango basi. Viatu uliacha nje. Westela.
Eye. Ndiyo niliacha nje, kwani nani huyo?
Hivi ni viatu vya mwanaume. Fumanigi.
Hota tena nedo tayari hikolamasa.
Jamani wauni fumanigi.
Ugoni.
Fungua mlango Stella.